Guys, I missed you so much. So huku nilipo tulifungiwa TikTok, kwa hiyo nikashindwa kupost story nyingine. Guess what? Trump si akatufungulia. Trump, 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 say hey Trump, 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 yeah! Trump to the world guys. Trump ametuokoa, tumerudi TikTok. Anyways, nifanye kilichonileta sasa. Nyie, hii dunia ina vioja, hii dunia eh? Ah, ina vioja. Sasa wewe kama umewahi kusikia hii story, naomba uscroll. Kama wewe ni muoga, hauwezi story za kutisha, bye go my dear. Kama wewe ni mtu una tamaa sana na mali za watu, unapenda sana mafanikio marahisi rahisi, unapenda sana shortcut, hii story inakuhusu. Sasa huyu kijana ni kijana wa mkoani. Kama unavyojua, baadhi ya watu wengi mkoani wanakuwa wanajihusisha na kilimo. Basi na huyu kijana alikuwa mmojawapo, alikuwa ni kijana ambaye anajihusisha na kilimo. Mungu akamsaidia kweli, kilimo kilikuwa kinaenda lakini kawaida, lakini at least alikuwa anavuna. Lakini kila akikaa anajiuliza kwamba yani, mbona sipati pesa ninayoitaka? Kwa hiyo akaamua ajiongeze, anunue Hiace. Nikisema Hiace namaanisha Hiace ndogo za daladala, sio Costa, ni Hiace. Okay. Kwa hiyo akafanikiwa kupata Hiace ya kwanza, akawa na Hiace huku anaendelea kulima, akawa anapata, lakini bado yani yeye kwa sababu anataka pesa nyingi kwa wakati mmoja, akawa anaona mbona bado yani sipati ninachokitaka. Basi yule kijana akawa hana furaha na kipato chake. Mungu akamsaidia tena akapata Hiace ya pili. Nyie, Mungu huyo anatupenda sana. Basi Mungu akamsaidia eti akapata Hiace nyingine ya pili. Yule kijana akawa na Hiace mbili pamoja na kilimo, lakini still alikuwa haliziki na kipato chake. Na kwa nini alikuwa haliziki na kipato chake? Marafiki. Narudia tena, this is another reason to fear friends. Alikuwa akiangalia marafiki aliosoma nao, aliokuwa nao, wote ni matajiri, wana pesa. Huyo rafiki yake mmoja alikuwa ana haya mabasi ya mkoani, haya mabasi makubwa ya mkoani. Akawa anamwangalia yule rafiki yake, anaona mbona huyu ana maisha mazuri, ana mabasi makubwa, anaingiza pesa chafu, nataka kuwa kama yeye. Akaingiwa na tamaa, si ndo akamfuata yule rafiki yake. Huyu kijana akamuuliza rafiki yake, rafiki yangu, mimi nataka biashara kama yako, naona unaingiza hela, unaishi vizuri, hauna shida, nataka niingie huku ulipo wewe, naomba unipeleke ulipochukua mkopo ili na mimi niweze kupata hayo mabasi kama uliokuwepo nayo. Yule rafiki yake akacheka sana, akasema, wewe unataka uwe kama mimi? Are you sure? Upo tayari kufanya mimi ninavyovifanya? Sasa yule kijana kwa akili zake anajua kwamba ni mkopo. Yule rafiki yake ameenda tu benki, amechukua mkopo, amenunua mabasi. Kumbe ni it's more than that. Yule rafiki yake akamwambia, sikiliza, nenda kafikirie tena kabla hujaja kuniuliza hili swali tena. Basi yule kijana akaondoka zake, akaendelea na biashara yake, lakini kila akijaribu anaona bado sipati pesa ninayoitaka. Unajua Mungu naye akiwa anakubariki afu uliziki, anakuondolea vile alivyokupa. Kwa hiyo akawa akipata mazao madogo, anapata hasara, daladala zinaharibika, mara yule kijana akadrop kabisa. Hapo akapata another reason ya kurudi kwa rafiki yake kumuuliza kwamba bwana, nilikwambia kuhusiana, nataka kuingia kwenye biashara yako, umefikia wapi? Naomba nipeleke huko benki. Basi akaenda kweli kwa yule rafiki yake, Akamwambia, bwana, mimi nimerudi, mambo yangu hayaendi, naomba unipeleke huko ulipoenda, kama ni benki mimi niko tayari kukopa na kila kitu nipate faida. Yule kijana ambaye ndo rafiki yake akamwambia, sikiliza, mimi sijaenda benki wala sijaenda kukopa kwa mtu yoyote. Mimi nimeenda kwa mzee mmoja, ni babu, yupo hupo katikati ya misitu. Huyo mzee ndo amenifanya niwe hivi unavyoniona. Yule kaka akasema, ah, umeenda kwa mganga? Akasema sio mganga, yaani huyo ni zaidi ya mganga, mganga times 10. Unamjua mganga times 10 wewe? Ndo huyo mzee. Yule kaka kwa sababu alikuwa na tamaa na kutaka mali kama za rafiki yake, hakufikiria mara mbili, akamwambia naomba unipeleke hata sasa hivi. Yule kijana akasema sawa, niko tayari kukupeleka. Unataka kujua alivyoenda kilimkuta nini? Tukutane part 2.